Hello rafiki, karibu tena to my channel. Hapa ni mi Teacher D, na leo tunaendelea na topic yetu ya geography, lakini tumekuja na topic ambayo tunasema ni forces that affect the earth. Kama ndo mara yako ya kwanza ndo unaona hii video, usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment. Topic ya kwanza tuliomaliza inaitwa structure of the earth. Usikubali kupite, unaweza ukaangalia kwenye description kupata kile tulichojifunza na ukaendelea kuelewa. Basi nisipoteze wakati, tunaenda moja kwa moja kwenye lengo. Tunasema hii ni topic mpya inaitwa forces that affect the earth. Kwa hiyo ni ile misukumo ambayo inaathiri dunia. Tunasema kwamba force which cause the movement, force cause the earth movement tend to operate within on or on the earth, kwamba ina operate chini ya ardhi hizi force, lakini pia zina operate outside of the earth, ambayo sasa hizo force tunasema ya kwanza which is internal force, ambayo hii internal force tunasema this force, these are force which operate within the earth's crust. Kwa hiyo internal force ni aina ya force ambayo ina operate within the earth's crust, maana yake ndani ya ardhi, ambayo hii ndio tunaitemu kama hivyo, na tunasema internal force yenyewe imeinclude vitu kama vulcanicity and earth movement. Kwa hiyo internal force yenyewe imeinclude vulcanicity na earth movement, that is kwa lugha nyingine tunasema kama ni horizontal or lateral pamoja na vertical movement. Kwa hiyo hii internal hiyo vulcanicity pamoja na earth movement ndio ipo katika mfumo kwamba ina operate ikiwa horizontal, yani kwa ulalo kutoka kushoto kwenda kulia au kutoka chini kwenda juu katika ardhi. Force ina result kwamba hiyo vulcanicity pamoja na earth movement kama ni part za internal force, lakini zina operate ambazo ni kwa lugha nyingine tunasema horizontal na vertical, ambazo ndani yake zinapelekea kufomiwa several landforms features. Kwa kuna feature mbalimbali zinatokea. Hiyo tumemaliza kama internal force kama part ya kwanza. Ya pili tunasema ni external force. Yaani maana yake nayo ni ya pili kama force that affect the earth. Hii ni external force. Sasa hii ile kama tumeona ina operate within, maana sasa hii inaenda ku operate, tunasema ni natural force that operate on the earth surface, maana yake ni katika uso wa dunia. Ile ilikuwa ina operate within the earth crust, chini ya ardhi huko, lakini hii ina operate outside, maana yake ni on the earth surface. Tunasema the force main act on the earth's crust, maana yake na hii kazi yake hii force ina act katika uso kabisa wa ardhi au close the surface of the earth, au karibu kabisa na uso wa ardhi, maana yake ni katika crust kupanda juu. Ukisema crust najua unaelewa kwa sababu tushamaliza hiyo, lakini often the feature produced by this force tunasema are seen on the earth surface, kwamba zile feature ambazo zina produce, haijalishi ni close the surface, lakini at the end of the time zile feature ambazo zinakuwa produced zinakuwa seen, yani zinaonekana kabisa katika uso wa ardhi, kama ni milima, mabonde, maporomoko na kila kitu. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza usiache kusubscribe, like, share na comment. Tunasema hii ina include vitu kama mountains, milima na features zingine. Sasa tuende tuiangalie deep kidogo, tuanze na hii internal, maanake hii ilikuwa ni kama introduction. Hii sasa tunaenda kuiangalia, kuichimbua kidogo, tukizungumzia hii internal force tunazungumzia ni kitu gani? Kama ni force ambazo zina affect the earth. Tunasema kwamba these are forces that operate within, mabano tunasema ni inside of the earth's crust. Sawa, kwamba hii ni force ambazo zina operate within the earth's crust. Ambapo tunasema this force generally refers tectonic force. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tunaweza tukaita hii internal force kama ni tectonic forces. Kwa hiyo lazima uweze kujua, unaweza kukutana nalo kwenye swali limeandika tectonic force, kumbe lengo ni kukuelezea internal force. Na hii pia internal force imekuwa divided, umeona, imekuwa divided kama ifuatavyo. Katika tectonic force tunao imegawanyika katika earth movement, maana earth movement ina earth movement au tunaita diastrophism, na ya pili tuna imegawanyika katika upande wa volcanism au volcanicity au volcanic eruption. Sasa tuanze na earth movement katika upande wa internal, kwamba ndani ya internal force kuna kitu tunakiita earth movement kama internal au diastrophism. Hii ni ipi? Tunasema kwamba kama upande wa earth movement hapa tunasema this is the movement of the solid part of the earth, kwamba hii ni movement ya solid part of the earth towards each other. Inaweza ikawa mle chini ya ardhi kukawepo na kipande cha ardhi, yani kule ardhini, kwa maana kwenye mantle au crust kwa chini kukawepo na ardhi ambazo zinapishana, yani hii inaenda huku inaenda huku, au Away from each other au zikawa zinakuja pamoja kwa kuvutana. Tutakuja kuona mbele ma tension force na ma extension force, ma compression force na vitu vingine, lakini zina act pamoja au zina act away. Na hii tunasema kwamba hizo ndio tunaziita kama earth movement, ambapo tunasema this also known as diastrophism kama tulivyosema toka mwanzo. Lakini type of the earth movement na yenyewe imekuwa classified. Kwa kumbe earth movement na yenyewe imekuwa classified. Hii earth movement kuna vertical au kwa lugha nyingine tunaita radial movement. Maana yake earth movement inaweza ikawa kwa kupanda juu, yani kusimama msimamo, au lateral kwa lugha nyingine tunaita horizontal. Asante kwa kuwa pamoja na mimi, na somo lijalo tunaenda kuangalia sasa, tunaanzia kwenye vertical, kwamba hii vertical au hii vertical earth movement ni kitu.